Mkuu wa wilaya ya Kibaha Sarah Msafiri amefanya ziara ya ukaguzi na kuangalia changamoto zinazoikabili sekta hiyo katika uzalishaji. Pia alitembelea eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya viwanda la Kikongo lenye hekari zaidi ya 1000. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Miongoni mwa viwanda alivyotembelea ni pamoja na kiwanda cha uzalishaji vifaranga cha Animal Care, kiwanda cha uchakataji maboksi na makaratasi na kuzalisha vifungashio, pamoja na kiwanda cha kuchakata chupa pamoja na plastiki na kuwa malighafi za kutengeneza bidhaa za plastiki. Miongoni mwa changamoto zilizoelezwa na wazalishaji wa viwanda hivyo ni pamoja na ukosefu wa maji ya DAWASA, kukatika katika kwa umeme kunakosababisha gharama za uzalishaji kupanda.
Changamoto ambayo kubwa ilikuwa ni upatikanaji wa maji ya DAWASA. Kama maji hayo tukiyapata, imani yetu gharama ya kusafisha haya maji tunayotoa chini itapungua na itatupunguzia zile tunazoita transaction cost. Ina maana gharama za uzalishaji zitakuwa zimeshuka. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa inayohusiana na maji. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa umeme wa uhakika. Hizi mashine zinataka umeme 24/7.
Litakuwa kuna malighafi nyingi hapa ndani. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanachovutiwa sasa kuwekeza katika eneo hili kwa sababu utakuwa kuna usafiri wa moja kwa moja wa container terminal kuchukua bidhaa zinazozalishwa hapa na kupeleka bandarini. Na kama mnavyoona nyuma yangu pale kuna jengo lile la One Stop Center, itakuwa ni ofisi ya TRA, immigration, watu wote wa serikali, One Stop Center, ili kufanya kazi kwa pamoja na kwa haraka kwa ajili ya kusaidia wawekezaji kutoka nje ya nchi.
Mkuu wa wilaya Kibaha Sarah Msafiri amekiri kupokea changamoto hizo na kuahidi kuzifikisha katika idara na mashirika husika, huku pia akiahidi kuzifanyia kazi zile zilizomo katika mamlaka yake.
Naamini kabisa mradi ule wa viwanda ni mradi mzuri, utaleta matokeo makubwa kwa wananchi, utaongeza mzunguko wa fedha, serikali tutapata kodi, lakini wananchi watapata ajira. Kwa hiyo eneo hili ni la viwanda. Kwa hiyo ukisikia barabara inayotengenezwa huku ni barabara ambayo ina standard za kupita kwenye viwanda. Umeme ni miradi mikubwa ya umeme wa uhakika wa gridi, maji hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha tunatatua changamoto hizi, tuwe na ufumbuzi wa uhakika kabisa kutokana na aina ya uwekezaji mkubwa wa eneo hili ambalo tumelitenga la viwanda.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.